Mnyama Simba anaendelea kushusha vyuma mchana huu. Bakari Msimu kutokea Coastal Union ametambulishwa rasmi na wekundu wa Msimbazi Simba. Hadi hivi sasa tayari takribani nyota watatu wa Kitanzania wameshatambulishwa na wekundu wa Msimbazi Simba, Kevin Nashon, lakini pia hapo jana Nathaniel Chilambo kutokea Azam FC, na leo ametambulishwa Bakari Msimu kutokea Coastal Union. Vyuma vinaendelea kushuka. Mchungaji, kwema?
Ah, kwema kabisa.
Uko vizuri kabisa?
Niko poa kabisa.
Usajili ndio huo umetaradadi kwenye timu yako hadi hivi sasa, nyota watatu wa Kitanzania tayari wametambulishwa: Kevin Nashon, Nathaniel Chilambo kutoka Azam FC, Kevin Nashon kutoka Pamba Jiji, lakini hapa leo ametambulishwa Bakari Msimu kutokea Coastal Union.
Ni usajili ambao ni wa matumaini. Ni usajili bora kwa kanuni ya TFF ya kutuambia kwamba tusajili wachezaji 40. Kwa wachezaji ambao wanasajiliwa na Simba ni wachezaji ambao wamesumbua katika ligi ya NBC. Wachezaji ambao wametoa challenge kubwa. Kwa hiyo ni wachezaji wazuri kama huyu Bakari ni mchezaji bora sana. Simba wameona mbali na scout ya Simba imefanya kazi kubwa. Haya, ukiangalia kwa Nosha nani na Kevin Nashon ni mtu ambaye tulikuwa tunategemea hata ligi wakati inaendelea angekuja Simba. Haya, kuna huyu ambaye tumemsajili Chilambo kutoka Azam, tumepata beki bora sana. Kwa hiyo viongozi wa Simba wana jicho la mbali, wamefanya jambo kubwa sana. Hawa watu ndio mwisho wa siku watageuka kuwa kama Kibabage, kwamba ni wachezaji ambao kuwategemea, lakini watatuofa vitu vikubwa kama wakina Kagoma. Kwa hiyo ni wachezaji ambao ndani ya Simba watatupa kitu kikubwa, ila tu kutoka kwao waonyeshe ushindani mkubwa, sio kama wamefika Simba, waonyeshe ushindani mkubwa, maana watakutana na majiant, watakutana na watu ambao wana uwezo mkubwa, washindane nao namba. Mimi natamani wanyang'anye namba. Na nilichofurahi zaidi, kocha wa Simba Sports Club ni kocha ambaye anajua kutafuta vipaji vya wachezaji ambao wanaweza kuwasaidia. Mfano tumemwona Yaya Mbegu yule beki wa Simba, yeye ka. Haya, tumwangalie, acha huyo, kuna mtu anaitwa striker wa Simba, kuna mita Amiri, sio Amiri, kamuonyesha kitu. Duchu siku hizi naye anacheza. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani mwalimu wa Simba anavumbua hata wachezaji ambao ulikuwa unaona sio, lakini wanapata namba moja kwa moja na wanakufa kitu. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho na nahisi ni mwalimu ndo kawahitaji.
Bakari Msimu anatokea Coastal Union, eneo lake analocheza ni winga wa kulia na kushoto, zote anazima, lakini pia alikuwa captain kwenye timu ya Coastal Union. Hii inaonyesha Simba amefanya skauti bora zaidi kwa wachezaji wa ndani.
Exactly. Yani Simba wamefanya jambo kubwa ambalo sasa hivi dunia imebadilika. Sasa hivi ukizama kwa wachezaji wa ndani unaweza kupata kitu kikubwa sana na ikakuofa hata baadaye kuuza ukapata hela nyingi. Mfano tumemwona kama Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu hakuanzia Simba, lakini tumeweza kumjulia akiwa Wydad. Umeona? Kwa hiyo ni picha gani inatuonyesha tunaacha wachezaji wazuri mpaka watu walioko nje wanaona wachezaji wanawachukua na wananufaika. Leo hii Simba, kocha wa Simba kwamba mwache Selemani Mwalimu hawezi kukuelewa. Anaona kwamba ni striker mzuri sana na katika mastriker Tanzania ni striker bora sana ambaye kaisaidia Simba mpaka anachukua makombe. Kwa hiyo tuthamini wachezaji wetu wa ndani. Wachezaji wa ndani wanatusaidia zaidi hata kwenye national team, hata sisi wenyewe kwenye kuuza inasababisha tupate pesa nyingi sana ili tuweze kusajili wachezaji wakubwa zaidi kwa kupitia wachezaji ambao tunaweza kuwasajili.
Kabla ya hawa nyota ambao tunawataja sasa hivi wa Kitanzania wamesajiliwa na Simba, walikuwepo nyota wengine ambao tumeshuhudia thank you nyingi takribani 7 zikiwajumuisha wachezaji wengi wa Kitanzania akiwemo Awesu Ali Awesu, bwana mdogo Mario Mari, lakini pia tunamzungumzia kuna kijana yani wanatoka kule walikokuwa wamesajiliwa wakiwa bora, lakini wakija Simba unakuta vipaji vyao vinaondoka. Msimu mmoja tu unawatosha kuona kwamba hawa hawakustahili kuwepo Simba. Neno lako sasa kwa hao nyota ambao wamesajiliwa, mchungaji, ili kwenda kuonesha kwamba Simba walichokiona kwao kweli kinaenda kudhihirika ndani ya Simba.
Kugombania namba. Mimi nitakupa mfano. Umeona mtu kama Kagoma. Kagombania namba, maforena wanakuja wanashindwa kupata namba. Si umeelewa? Wale wakina Hamza, umeona bwana wamegombania namba mpaka leo wapo. Wakina Kibabage wamegombania namba wapo, wakina Kapombe, wakina Duchu. Kwa hiyo hawa vijana ambao wamekuja ni kipindi cha kuipambania Simba waonekane. Kwa sababu kuna malengo mawili. Kuna mwingine akija Simba kamaliza. Kuna mwingine anataka Simba iwe njia, aende kasajiliwe Ulaya kutokana na umri walionao. Kwa hiyo hawa isiwe njia, isiwe wamefika.
Wajitume ili waweze kupata njia zaidi ya kwenda mbele zaidi. Wakidumaa ndio mwisho wa siku wanapewa thank you. Umeona bana? Lakini kama wataamua kupigania namba, mimi naamini na imani kwa wachezaji ambao wamesajiliwa wakipigania namba wataenda mbali zaidi. Ndio tukawauza hata nje. Lakini sasa kama watajiona wamefika, wataishia hapo hapo msimu mmoja, thank you, unarudi tena kwenye timu zako za zamani. Kwa hiyo wapiganie ile namba ndani ya Simba Sports Club. Ni wachezaji wazuri na wachezaji ambao wana uthubutu, ni vijana wadogo. Hata kwenye national team itakuwa ni rahisi kupata namba. Kwa hiyo wajitume, ukipewa nafasi ishikilie mwanzo mwisho, pigania namba, wajifunze kwa kupitia kwa Kibabage.
Mchungaji, baada ya kukosekana kwa muda mrefu wa Abdulrazak Hamza pamoja na Wilson Nangu wameonekana wakitrain na timu kuonesha kwamba wako fiti kuelekea msimu 2026 2027. Hao ni wachezaji wa Kitanzania. Kwako umejisikiaje kuwaona tena wamerejea mazoezini baada ya kuwepo kwa muda mrefu kukosekana kwenye timu?
Ni jambo la muhimu sana sana. Alafu bahati mbaya sisi hatuna uzalendo wa wachezaji wetu, tofauti na mataifa mengine. Wachezaji kama wale ingebidi tuwaimbe kwamba walikuwa wanaumwa lakini wamepona. Lakini leo hii mtu anazungumziwa Pacome, Pacome, wakati Pacome akiondoka akirudi kwao basi tena imetoka hiyo. Lakini unapozungumzia mchezaji wetu wa ndani, hata akibaki hapa mambo yote yanabaki hapa hapa. Si umeelewa? Mimi nimesikitika kuona kwamba wachezaji wa ndani hawapei thamani. Sisi tuwape thamani sisi wenyewe, wachezaji wetu tuwape thamani. Mfano kama Faisal waliompa thamani, natamani wachezaji wengine wa ndani tuwape thamani kubwa kama tunavyowapa wengine. Leo hii foreigner akiumia watu mpaka wanaongozana kwenda kumwangalia, lakini mgeni akiumia Nangu nani anaenda kumwangalia? Au Hamza nani anaenda kumwangalia? Akapigwa picha. Lakini wao walipata majeraha makubwa ambayo aliweka karibu nusu msimu. Lakini hakuna watu wanaenda kuwaona. Maana yake ni kwamba vya kwetu hatuvithamini. Tunapenda kuthamini vitu vya nje sana. Wa kwetu tuwapende, maana ndio wachezaji wetu, tuwape thamani. Sisi wenyewe tumekuambiwa kwamba ligi yetu ni namba 6 kwa ubora barani Afrika. Lakini sisi wenyewe tunajikataa. Ila wao wanakuambia ligi yetu ni bora. Sisi tunasema a a, hapana. Hapana. Ligi yetu ni bora namba 6. Na ndio maana mpaka leo katika mataifa ambayo anatoa timu 4 kwenda shirikisho na klabu bingwa ni Tanzania. Lakini sisi tunajikataa. Watu hawakubali kwamba shirikisho letu ni bora zaidi. Watu hawakubali kwamba bodi ya ligi ni bora. Hawataki kukubali hiyo kitu. Kazi yao ni kulaumu, ni kulaumu, ni kulaumu. Ndio maana juzi nilijaribu kuwaeleza watu, niliingia in deep kidogo, kwamba katika kipindi ambacho wamefanya kazi nzuri ni bodi ya ligi wamefanya kazi yao vyema sana na TFF. Ila tamaa ya mtu mmoja mmoja ambayo bodi haiwezi kukuzuia. Si umeelewa? Ndio maana bodi ya ligi walifikia hatua watu wakawashusha daraja. Bodi ya ligi ikafikia watu wanawafungia. Bodi ya ligi wanatoa hukumu mpaka watu wanalalamika. Watu wamepigwa hukumu mpaka milioni 100, wengine mpaka milioni 30. Si umeona? Inaonyesha jinsi gani wako serious. Na userious huu ndio strong wa ligi yetu. Lakini hakuna anayesemea mazuri, kila mtu ni mabaya baya tu, mabaya. Referee ni aina ya maamuzi ya mtu kama yeye. Yaani yeye ndo anaamua yeye kama yeye. Wasibebeshe bodi au TFF. Na mimi roho inaniuma zaidi. Siku zote TFF inapakwa matope. Siku zote bodi ya ligi inapakwa matope. Na hakuna mtu wa kuisafisha. Mimi nimeamua sasa hivi mimi nitakuwa naisemea bodi ya ligi. Nitakuwa nawasemea TFF. Mazuri tuyaseme. Sio kila mtu bodi ya ligi wabaya hao. Oh, si na nini TFF a. Mazuri lazima tuyaseme kwamba Akaria kipindi ambacho yuko TFF amefanya makubwa. Bodi ya ligi ambayo imeteuliwa miaka miwili, mimi nimeona hii miaka miwili imefanya kazi nzuri sana. Nimeshuhudia watu wanafungiwa, nimeshuhudia watu wanashushwa madaraja, nimeshuhudia faini za kutosha. Kwa hiyo tuwape kongole watu wa bodi ya ligi, tuwape kongole TFF. Bahati mbaya, bahati nzuri, watu wapendai kuambia wale ni wazuri. Wale ni wazuri sana na wamefanya mambo makubwa kwenye ligi yetu. Wewe ukiona mpaka FIFA, CAF wanasema hii ligi namba 4, namba 6. Ukiona wanatuteulia timu mbili mbili, maana yake kuna vitu tumeimprove sana. Ila angalizo, haiwezekani nchi kama Somalia haina ligi alafu wapate referee anaenda World Cup. Ndio vitu vya kujifunza hivyo. Kama Somalia inapata referee bora anaenda kama World Cup, sisi tunashindwa kupata referee wa kwenda hata AFCON. Ndio sehemu ya kujipanga hapo. Kwa hiyo bodi ya ligi wana kazi pamoja na TFF wana kazi kuhakikisha tunapata marefari ambao watakuwa bora wa kuchezesha hata AFCON mwaka kesho.
Mchungaji, moja ya taarifa ambazo zilikuwa zinatajwa ni nyota Chobwedo kutokea TRA kwamba mnyama Simba ni kama wameshamalizana kusajiliwa, lakini hapo jana kuna taarifa imesambaa kwamba Chobwedo amefeli kwenye vipimo, kwamba afya yake imeonekana hana kile kiwango cha kwenda kucheza Simba.
Inavyosemekana, hii ni tetesi kwamba ana majeraha ambayo yamemfanya ashindwe kujiunga Simba kutokana na vipimo ambavyo vimefanyika. Kwanza unajisikiaje kwa taarifa kama hii?
Nami nilisikia vibaya. Ujue itakuwa ndoto zake zitakuwa zimeharibika. Ndoto ya mchezaji siku zote ni kuchezea timu kubwa kama Simba au Yanga. Hasa ikifikia dakika za mwisho mtu anakuja kufeli kwenye vipimo, haijakaa sawa. Hiyo kitu imeniuma. Ni mchezaji ambaye amepata umaarufu kwenye ligi yetu na amechangamsha ligi yetu, na Simba wakaona kwamba wamchukue. Kama ni kweli, kwa sababu sija improve. Kama ni kweli kwamba vipimo vimemnyima asisajiliwe, mimi ningetamani Simba wamchukue hivyo hivyo tu, atapona.
Kama ni kweli
Wamchukue hivyo hivyo tu. Kama na majeraha ambayo anaweza katibika, wamchukue hivyo hivyo, ataponea mbele. Wewe pata hiyo picha, ndio wewe au ni ndugu yako, hali kama hiyo alitaka kusajiliwa lakini vipimo vimemfelisha, inauma. Kwa hiyo inauma sana. Kwa hiyo viongozi kama wa Simba wananisikia, kama kweli ni hilo na wakiona kwamba majeraha yake anaweza katibika, wamsaidie. Wamsaidie aje Simba, na akipona ataisaidia Simba Sports Club.
Unatamani kumuona Chobwedo akihudumu kwenye klabu yako ya Simba?
Sana, sana. Kwanza ni mchezaji ambaye akiwa uwanjani kila mtu anatamani kumuona kwa aina uchezaji wake. Ni mchezaji ambaye ana force, ni mchezaji ambaye ana uthubutu mkubwa. Kwa hiyo tungetamani tuwe naye ili kuchangamsha mpira wetu wa Tanzania. Yeah.
Mwamba Chobwedo huyo unamzungumzia.
Mimi nampenda yani nampenda tu kama yeye yani. Ndio maana nikasema kama viongozi wangekubali, wangemchukua hivyo hivyo, angeponea ndani ya Simba hivyo hivyo. Na inawezekana uwepo wake kwa baraka zaidi ndani ya klabu ya Simba sana.
Mchungaji, ukiangalia kwenye usajili watu wanatamani kushuhudia sajili za kimataifa, lakini Simba mmeanza na gia ya ndani, usajili wa ndani. Shauku yako ikoje kushuhudia nyota wa kimataifa ambao wanatajwa kutoka kwenye viunga vyenu?
Kwanza mimi na tofauti kidogo. Kuna wachezaji wengi sana wa kitaifa wamekuja wamefeli. Tumeangalia dirisha kubwa wamekuja wamefeli, wamekuja dirisha dogo wamefeli. Wachezaji wale ambao waliclick ni wachezaji kama watatu tu. Na unaona ndio mpaka leo wanafanya vizuri. Lakini kuna wachezaji wa ndani mpaka leo wanafanya vizuri. Kwa hiyo kama tutajaribu kumchukua mchezaji kutoka nje, tumchukue mchezaji ambaye kwanza anacheza national team, kwanza kwenye timu yake akaifanyia makubwa kwa aina ya level ya Simba alipofikia. Sio mchezaji kutoka sababu katoka Cote d'Ivoire, katoka sijui Kameruni, katoka Nigeria, unaamua kumchukua. Tuangalie na performance yake alikotoka, alifanya makubwa. Ndio kitu ambacho tunataka kukitaka. Ili akija ndani ya Simba asiwe mtu wa majaribio, ni mtu ambaye ana click, anaingia moja kwa moja kwenye timu. Yeah.
Upande wa pili wanasajili pia. Umeona sajili za wapinzani wako?
Wanasajili, lakini sasa shida kusajili ni swala lingine na kuja kuperform swala lingine. Hata makocha wanaokuja. Kocha anaweza kama mkubwa akaja kwako akafeli. Tumeona kina Benchika wamekuja Simba lakini wamefanyaje? Wamefeli. Kwa hiyo hata huyu ambaye tumemuona kutoka South Africa anaweza akaja hapa akaperform ama akafeli. Kwa hiyo yote anaweza yakatokea. Lakini ni kocha mkubwa, kama aliweza kuifundisha Mamelodi, ni kocha mkubwa. Lakini je, hawa wachezaji watamsaidia ili afikie malengo yake? Hii ndio shida inapokuja.
Gabon nimemuona.
Ni vijana wale vijana mimi ndo napendaga wachezaji kama wale. Wale ni vijana wadogo. Kwa hiyo vijana wadogo kama wale ukiwapa muda wanakuja kukupa kitu. Kama kweli watajituma. Kwa sababu kuna vijana wako aina mbili. Kuna mwingine akija Yanga ndo kafika au Simba. Mwingine akija anataka kiu na kucheza Ulaya aonekane au klabu bingwa. Wanajituma na wanapata matokeo.
Kuna wachezaji wengi, Abdulnasir Mohamed.
Ni wachezaji. Alafu nimeona safari hii Atandis imekuja sasa hivi watu wanachukua vijana wadogo. Jambo zuri sana. Ili sio kwamba linaisaidia klabu tu, inasaidia mpaka national team. National team siku zijazo inabidi tuwe na vijana kama hao wengi. Na nahisi watakuwa wamepenyezewa. Wachukue wachezaji vijana wadogo wadogo. Na serikali inawezekana kwamba wachukueni hawa ili kuisaidia taifa. Kwa sababu mko mnachukua tu wachezaji wa foreign na mnawajaza, hawa wa ndani watachukuliwa na nani? Kwa hiyo mimi nikisikia mchezaji anatoka Mashujaa anaenda Yanga, mchezaji anatoka Namungo anaenda Simba, kwanza mnawapa kitu kizuri. Hata familia zao zinafurahi kweli, wanafurahi na matunda. Lakini hapa katikati ilikuwa wachezaji karibu wote ni nje ya Tanzania. Hawa wataenda wapi? Kwa hiyo kitu ambacho wanakifanya sasa hivi Simba na Yanga ni jambo zuri. Hii itasababisha mpira wetu upige hatua zaidi.
Asante mchungaji.
Asante sana na Mungu aibariki Simba Sports Club.